Hayo mambo mtayajua nyinyi, sasa tujui. Sisi kama kununua mechi, kama vile mzee wa Jambia, Simba ndio anaongoza kutuuzia.
Sasa Simba
Ndio anaongoza kutuuzia. Kwa sababu katika timu zote nani kafunga mara nyingi?
Msimu mbona hamjamfunga? Siweke sawa.
Kwa hiyo Kagoma.
Niwaulize nyie sasa.
Nyinyi mnaweza sisi tunanunua. Kamuulizeni Kagoma, Azam naye tumenunua.
Azam mmemfunga.
Azam sikashikwa mbili, kapata sare.
Ile
Sawa, Muungano.
Kashua wapi?
Kwa basi hata Simba akugoma, manake Muungano ilikuwa Muungano, si ndio?
Muungano si mmefungwa nyie?
Kwa hiyo maana ilikuwa ya kawaida.
Muungano
Sasa mbona unakimbia wewe? Nimeongea Azam mnasema Muungano. Simba mnahesabu.
Azam kwani
mbona mueleweki? Muungano sikafungwa.
Mmemfunga kwenye Muungano sawa.
Ligi si bado mechi moja. Anakuja uwanja wa KMC, subiri. Anakuja uwanja wa KMC, subiri uone kinachotokea nini.
NASSORO, watu wengi sana wamepata ukakasi juu ya kumuondosha kocha na mmesalia na alama na mechi 9 kutamatisha msimu.
Mtu ukimwona ana wasiwasi basi haijui Yanga. Yanga mwaka jana ndani ya ligi alitimua makocha watatu na ubingwa akachukua yeye. Kama kumbukumbu unayo. Sasa usishangae leo bado mechi 9 kutimua mwalimu. Unasema itakuwaje? Hakuna shida.
Subira hamna.
Yupo Mabedi. Sawa. Yupo na mwenzake pale.
Mole.
Morin. Wote wanaijua Yanga vizuri kuliko hata mwalimu aliondoka.
Kwa hiyo hata kama mkitoa sare katika michezo mingine iliyobaki nani alaumiwe sasa?
Hamna mtu wa kulaumiwa. Hakuna kulaumiwa maana tushatoa sare. Sio neno kumlaumu kwa sare Yanga hajatoa. Swala la kawaida.
Ala.
Hamna uvumilivu NASSORO.
Uvumilivu sisi umeshindwa kwa mwalimu. Ukija kuangalia kuna wasiwasi kama watafuatilia simu ya mwalimu, lazima atakuwa anapata hela upande wa pili. Ya, kwa sababu sababu za mwalimu kuanzia mechi za Simba mpaka tunakuendelea mwalimu kabadilika.
Nyinyi mlitaka achezeje?
Shehe wangu, hakuna mwalimu duniani mchezaji mechi iliyopita akacheza vizuri, mechi inayofuata anakaa benchi. Duniani hamna.
Kutokana na approach ya mwalimu
Mazoezini mwalimu anakwenda
Haya, unamtoa yao unaingiza Buba.
Kwa Buba aondoke na.
Sio mbovu. Yao ndio jana ndio katika mchezaji aliyocheza vizuri Yanga. Yao. Sawa, unamtoa kwa sababu gani?
Kwa hiyo
Na ndio maana kwambia ukija kuchunguza simu ya mwalimu lazima uongozi watapata. Kabla ya bado hajapata ndege kwanza.
Kuna uwalakini.
Kabla bado hajapanda ndege kwa tumchunguze na simu.
Kwa sababu ya Buba tu ya yao ndio imeleta yote haya.
Ya. Na hakuna, usimwambie, asikudanganye mtu, sio mimi niliongea juzi, sio nini, hakuna. Jana wana Yanga ndio walisimama uwanja mzima. Sio shanaelewa.
Kuelewa vizuri.
Jana hakuna si mtu aje, mtu asije kutafuta kiki, haja kuongea niliongea nini nyuma. Huyo mnafiki jana uwanja mzima wa KMC wana Yanga walisimama. Wakahitaji, wakaambia uongozi tuhitaji mwalimu. Pale pale uongozi wakaingia nyumbani wakampa mwalimu mkono wa kwaheri.
Wanasema ile ilikuwa sababu.
Inasemekana ilikuwa ni mipango tayari ishaandaliwa
Kama mipango mnaijua nyinyi, sio wana Yanga. Sisi tunajua wana Yanga wote jana walisimama uwanja wa KMC hawamhitaji mwalimu.
na sio mipango.
Kwa watu wanaojua mipango ya Yanga hapo wengi sana kuliko wana Yanga wenyewe. Sasa kama hao wanajua mipango kuliko wana Yanga wenyewe, basi endeleeni kuwasikiliza.
Lakini miongoni mwa sajili ambazo alizifanya mwenyewe kocha katika dirisha dogo, alimleta Depu pamoja na Buba, akasema ya kwamba nahitaji kuongeza nguvu kwenye safu hiyo, na hawa wachezaji ambao waliletwa na mwalimu na wengine nao wenyewe pia mmeanza kulalamika ya kwamba Depu si yule mliyekuwa mnamjua nyewe.
Mtu anayemlalamikia Depu sio yule, basi mpira atakuwa juu. Kwa sababu Depu alikuwa majeruhi. Sawa. Na mchezaji akirudi majeruhi lazima acheze mechi mbili tatu ndio arudi kwenye hali yake.
Ndio.
Depu jana akacheza mechi ya pili. Sasa kama kuna mtu anamlalamikia Depu, huo huwezi kumzuia. Kila mtu ana maoni yake na ana akili yake.
Na Buba
Buba kafeli.
Engineer hapo.
Buba mwalimu katufelisha. Bora Ecua kuliko Buba.
Sio apewe muda.
Ecua kuliko Buba.
Ni kweli ile kauli ya afisa habari Ali Kamwe aliyosema injinia anamuomba aingie kwenye usajili ilikuwa ina maana kwenye hichi ambacho kinachoendelea.
Hiyo no comment.
Si alisema lakini anamuomba.
Hiyo ya Ali Kamwe no comment.
Kwa nini NASSORO?
Mashabiki inaonekana nyinyi ni vigeugeu sana,
No comment. Vigeugeu wa nini?
kwa sababu wakati anakuja kocha kutoka Poza amekuja mkimbia sana,
Mlisema tumeleta kutoka
Ewa. Kwa hiyo sisi vigeugeu. Kwa hiyo wewe ulitaka sisi mwalimu kaja Yanga tusimsifie tumponde.
kwa sababu hajafungwa
Shehe wangu, hapa nikuulize swali.
toka sasa.
Wewe una mkeo ndani anakojoa, unaweza kusema mkeo anakojoa?
Waambia watu mimi mke wangu ndani anakojoa. Sasa mbona mnashindwa kunijibu hili swali?
Siwezi kuambia. Hatuwezi kuambia public ni kama
Wewe una mkeo ndani anakojoa, unaweza ukatoka hadharani ukasema mkeo anakojoa?
unamaanisha nini?
Yule ni kocha wa Yanga. Sawa, kama bado yupo Yanga lazima umpambanie kocha, timu ifanye vizuri.
Hata kama ni mbovu.
Lazima umpambanie, hata mkeo kama anakojoa utasema akojoi. Sasa ukimwona kama mtu Yanga alafu anakuja kuikosoa Yanga, wewe sio Yanga, mamluki.
Kwa hiyo ndani ya Yanga kuna wabovu lakini mna
Ni kweli kocha alikuwa mbovu.
Sawa?
kwa maana hiyo.
Mamluki, hakuna timu asiokuwa na mchezaji mbovu. Hakuna timu itasajili wachezaji wote wanacheza, hakuna timu hiyo duniani.
Kwa hiyo Nasoro nataka kuniambia kuna wabovu na mnawasifia
Mshaelewa?
Kama ni wabovu mle ndani maana yake mna
Wapo wachezaji waliokuja tofauti malengo yao, malengo yetu na wao wapo, na timu zingine wapo, siwezi kukutajia nani.
lakini mnawasifia.
Sawa, na timu zingine wapo,
Wapo kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye kikosi chenu wapo kikosi cha kwanza.
hawamo kwenye kikosi cha kwanza, hawamo kwenye kikosi cha kwanza,
Au wabovu.
Kocha anakaa pale
Au wale mliowatafutia uraia.
wanakaa jukwani. Kuna mchezaji anatafuta uraia Yanga, muone anacheza.
Ndio tunakuuliza.
Wewe ukisema yule utafutia uraia, utafutia uraia, ukitaka kujua kazi yake kawaulize Simba walimkatia rufaa. Kama hajui angalia kumkatia rufaa.
Hatumuoni Shabalala siku hizi. Au
Hatumuone sasa.
Shabalala kama anaumwa, Shabalala na majeruhi huwezi ukamuona.
yupo kwenye hilo list.
Majeruhi?
Anaumwa nyonga.
Au
Kwa mujibu wa daktari.
Anafanya vizuri zaidi.
au boss.
Kwa mujibu wa daktari Shabalala anaumwa. Kama nyinyi mtalazimisha mchezaji anaumwa acheze, mimi ndio nakwambia.
Hiyo taarifa
Mimi ndio nakwambia, na kafanya uchunguzi wako. Ukimwona Shabalala yupo mzima haumwi, njoo chukue 50,000.
Ripoti ya timu haijatoka lakini
Ripoti.
Mimi ndio nakwambia, kafanya uchunguzi wenu.
Maana ripoti yako itatoka.
Mkimwona Shabalala haumwi, njooni mchukue 50,000.
Lakini Boka ni bora saizi kuliko Shabalala.
Boka bora, Shabalala bora. Kwa sababu hao wote wachezaji wa Yanga Afrika.
Nani bora zaidi ya mwenzie?
Wote wapo bora.
Sasa Nasoro, hauoni kama mnaashia moto mnakuwa mnaachia woga. Tumeona juzi hata Israel Mwenda ile mechi ya kula ikabidi aombe radhi mapema kabisa cha dabi. Kwa sababu shughuli yenu.
Sisi kama jeshi la Marekani na wachezaji wote wanajua si hatuna rafiki wa kudumu.
Vigeuke.
Sasa wewe ukisema sisi ukikosea tunakwambia.
Mnamchala hiyo.
Kwa ndio maana uliona Mwenda alipokosea watu hata juu ya jukwaa wameanza kupiga kelele atoke.
Kwa hiyo na engineer akikosea utamwambia.
Kwani hajafanya vizuri? Akikosea injinia kwenda Samia nani? Anaambiwa kwani suluhu kishamwambia injinia hapa. Ukipeleka timu bila kutaka sisi mlango kutokea upo. Sasa unataka ambiwaje?
watu Nasoro, watu wameanza kujaji juu ya uwanja kwa injinia.
Uwanja gani?
Uwanja mnaambia mnapiga mna wanaojaji.
Kuna mtu anajaji kuhusu uwanja? Basi wewe sio mwana Yanga wewe. Sababu mwana Yanga yoyote maendeleo ya uwanja na kinachoendelea uwanja anajua. Sasa ukisema wewe kama kuna mwana Yanga anahoji, basi utakuwa wewe sio mwana Yanga.
Shukrani sana na
Au umetumwa?
Basi hili linakuja katika ipokea.
Uliza ya nani?
La Simba.
Ya Simba.
Wapongeze basi kwa hilo.
Inakuja imekuja.
Inakuja iko
Atovuamua inakuja huu mwaka unaisha.
Ipo majini.
majini.
Maji hayo labda inatoka nani chini ya dunia. Kwa sababu tulianza kuambiwa tokea mwezi wa kwanza.
Sema chama na balaa.
Nani?
Chama.
Chama ana baraka wa Simba.
Na Kule tulikuwa nani?
Ana baraka wa Simba.
Ila tukimuuliza Diarra mwenyewe anakiri.
Diarra ukikiri nini?
Anakiri. Chama ni bora.
Ubora nini? Hivyo Chama mnaambia subiri.
Chama ni bora. Ameondoka hata Yanga, ameondoka Yanga.
Chama bora, subiri basi.
Alikuwa bora zaidi.
Taratibu basi. Sasa mbona wewe tu na mimi sokee. Chama bora. Haya, Simba ina pointi ngapi? Sasa bora wako utetee timu yako.
Si overview Nasoro.
Nasoro, wao wanasema mnatamba na clip ya Okello, wao wanatamba na goli linaloenda duniani.
Chama ni bora kwa sasa.
Goli
Linaloenda duniani.
Uliangalia CNN?
Na mpaka Al
CNN wamepost.
CNN uliangalia?
Jazeera.
mimi sijaangalia.
CNN.
Mimi sijaangalia.
Au nitakutumia clip Nasoro namba.
Ila nampongeza Ally Kamwe kawa role model wa vilabu vingine.
Ukiwa na maana gani?
Unaona gani?
Si nimesikia anataka kubandika bango.
Naona gani?
Si nimesikia anataka kubandika bango.
Hawanaga mambo hayo.
Unakataa timu yako.
Hawanaga.
Timu yako unakataa. Mimi najua wewe unaumia.
Nasoro,
Hawanaga.
Na mmoja mmoja sasa, mmoja mmoja.
lakini ile goli
Hawana.
Wewe na wewe nani aanze?
mia.
Mmoja mmoja.
Goli iko CNN.
CNN. Alitaendelea CNN kwa sababu goli itakuwa CNN.
Mnauza 5,000.
Sikawapa Simba pointi 3.
Nyinyi mnauza 5,000.
Sio wapa Simba pointi 3. Wape.
Lakini ile goli unalionaje lile goli?
Unalionaje?
Mimi nimeona kama goli mengine.
Kutoa tuzo ya kawaida.
Kama magoli mengine. FIFA agetuzo nini? FIFA anatoa tuzo goli. Mbona wewe mwanahabari wewe bado upo timamu? Mwingine.
Wao mimi nanukuu kauli ya Djigui Diarra. Wakati akiulizwa akasema kuna kipindi alisema wanaombeza Chama ni kama watakuwa hawajui mpira. Chama ni mchezaji mzuri, lakini pia vile vile ni mchezaji mwenye
Kwani mimi nimekuambia mbaya?
Mzuri akiwa Simba. Chama akitoka timu nyingine yoyote hachezi.
Hata akiwa Yanga Afrika
Hapa makusudi kwa hiyo.
Sio kusudi, yaani uwezo wake yeye wa kucheza Simba.
mkataba unaisha mwaka mmoja.
Sio sheria. Na sasa hivi wana Simba angalau wanafurahi. Mkataba si alisaini mwaka mmoja? Si ndio? Huu si umeenda mwishoni? Ndio story ya Chama. Subiri asaini mkataba mpya au tutakuja kuongea.
Wacha ili apate mkataba mwingine.
Sisi tunamjua muda kama huu Chama ndio utampa mkataba. Subiri akisha saini ndio utaona.
Na Mpanzu naye
Itakuwa familia. Kibiriti kitawaka kwa wengine sio kwa Yanga. Mpanzu toka aje ndani ya rizia hajawahi kuifunga Yanga.
yule alikuwa assist.
Nimekuambia, umeniambia Mpanzu umewaka. Mpanzu toka aje nchi hii hajawahi kuifunga Yanga. Sasa kama ipo sehemu kaifunga Yanga, sema kugefa 50.
Ila Chama kaifunga.
Nani?
Chama kaifunga.
Ndio jana.
Jana.
Chama kaifunga juzi.
Sio ndio wiki mechi iliyopita?
Ilikuuma.
Haijaniuma.
Ilikuuma.
Mimi kuniuma kwa sababu nilijua Simba kama mwanaume ameishiwa nguvu za kiume. Maana atatangulia au utaenda utamkuta. Sisi tumeenda tumechomoa goli, sisi tunaendelea kwa kazi yetu kileleni, tunashangilia ushindi. Sasa tupate.